الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1438, katika darsa ya risala تلخيص صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، تأليف العلامة الألباني رحمه الله تعالى، tulikuwa tumefikia katika maudhu ya qiyam. Tukataja jana wajibu na nguzo ya alqiyam fi salat, kusimama katika swala, na tukasema kuwa leo biidhnillah taala tutasoma maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah taala akilizungumzia swala hili na fawaid zinazopatikana ndani ya maneno yake rahimahullah taala. Wabayana, tulifikia hapo, wabayana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ضابط المشقة التي تبيح ترك القيام في الفرض وصفة الجلوس. الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى بينشا ضابط، yani kusema kuwa yale mashaka yakifika kiwango gani itakuwa yajuzu kwa Muislamu kuswali akiwa amekaa. Kwa kuna kiwango amekitaja cha mashaka yanayompata Muislamu, ikifika kiwango hicho itakuwa ni jaiz kwa yule anayeswali swala ya faradhi kukaa. Kisha pia akataja sifa na namna anavyotakikana kukaa mwenye kuswali. Yule anayeswali kwa kukaa atakikana akae namna gani? Qala rahimahullah: الضابط للمشقة ما زال به الخشوع. الضابط ya mashaka, kile kiwango ambacho akikipata Muislamu katika mashaka itajuzu kwake kuswali swala ya faradhi kukaa, ni mashaka ambayo huondoa khushuu katika swala ikiwa ataswali kwa kusimama. والخشوع هو حضور القلب والطمأنينة. Na khushu' ni kule kuhudhuria kwa moyo katika ile swala na kuwa na utulivu katika ile swala. فإذا كان إذا قام قلق قلقا عظيما ولم يطمئن, ikiwa akisimama atakuwa ni mwenye kuwa na wasiwasi, hana utulivu, pengine katika kusimama kwake, akisimama apata uzito sana kiasi cha kuwa hana tumanina. Watajiduhu yatamanna an yasila ila akhir al-Fatiha liyarka'a min shiddati tahammulihi, yani kiasi cha kuwa atamani afike mwisho wa suratul Fatiha angalau apate kurukuu haraka haraka kwa sababu ya uzito wa kutahammal kule kusimama kwake. Fahadha qad shaqqa alayhi alqiyam fayusalli qa'idan, Mtu kama huyu sasa imekuwa ni uzito kwake yeye kusimama, ataswali ikiwa amekaa chini. Kwa hiyo ndio dhabit alitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Kisha akasema wa mithlu dhalika al-khaif fa innahu la yastati'u an yusalli qa'iman. Mfano wake pia ni yule aliye katika hofu, hawezi kuswali akiwa amesimama. Kama lau kana yusalli khalfa jidarin wa hawlahu aduwwun yarqubuhu, kama kwa mfano mtu anayeswali nyuma ya ukuta na upande wa pili kuna maadui ambao wamsubiri tu ajitokeze wammalize. Na hii inatokea katika vita. Kuna wale ambao huitwa qannasin, sniper, isimama kwa mbali, yuwaweza kupiga risasi kwa mbali kabisa na akamtoa mtu vile vile anavyotaka. Sasa huyu ukijitokeza tu akumaliza, na uko katika vita. Kwa hivyo ikiwa ule ukuta kwa mfano ni mfupi, bimaana ukisimama kile kichwa chako kitaonekana au sehemu katika mwili wako utaonekana. Fa in qama tabayyana min wara'i aljidar, akisimama atabainika na kuonekana kwa nyuma ya ukuta na wale maadui. Wa in jalasa ikhtafa biljidari an aduwihi, na akikaa chini atakuwa amejificha kutokamana na maadui zake kumvamia. Fahuna naqulu lahu salli jalisa. Sheikh Ibn Uthaymeen asema huyu tutamwambia aswali kwa kukaa. Wayadullu lihadha qawlu ta'ala fa in khiftum farijalan au rukbana. Na hii ni dalili, ikiwa mna hofu swalini mkiwa mtembea kwa miguu yenu au juu ya vipando. فأسقط الله عن الخائف الركوع والسجود والقعود فكذلك إذا كان خائفا. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala ameondoa rukuu na sujud na kikao kwa yule ambaye ana hofu, basi hivyo hivyo kisimamo huwa chaondoka kwa yule aliye na hofu. Walakin sema, lakini kaifa yajlisu, ataka vipi yule anayeswali kukaa? Na hili pia ni suala muhimu lahitajika kufahamika katika sehemu kama hii. Qala yajlisu mutarabbi'an ala iliyatayhi, atakaa tarabbu' juu ya makalio yake. Yakufu saqaihi ila fakhidhayhi, ويسمى هذا الجلوس تربعا, بمعنى atayakunja miguu yake miwili na kuyavuta katika mapaja yake, na hiki kikao huitwa tarabbu. Kama vile watu ukiita kile kikao kwa Kiswahili, sijui Kiswahili sanifu uhitaji kikao hiki, lakini kikao cha kula mtele. Jamaa wanaopenda kula mtele wale hukaa kikao kile, akishakaa hivi lile tumbo likawa kama wiaa ya kupokea, akakaa akakunja miguu namna ile, kisha ndio akaanza kula. Watu wengine hukaa namna hii. Sasa hicho kikao hicho ulichokaa chaitwa tarabbu, kama ulivyokaa ikhwa hapo. Hii ndio tarabbu. Kwa hiyo anayeswali kwa kukaa hukaa namna hiyo, kukunja miguu yake pamoja hivi, akakaa kwa makalio yake. Lianna saqa والفخذ في اليمنى والساق والفخذ في اليسرى كلها ظاهرة. Katika hali kama hii muundi wa kulia na kushoto huwa iko upande wa mbele, yani yaonekana. لأن الافتراش تختفي فيه الساق في الفخذ. Iftirash ambao ni kile kikao tuketi kwenye tashahud huwa muundi hufichika chini, lakini hii iko wazi miundi.
Wa amma tarabbu' fatadhharu kullu al-a'dha'i al-arba'a, yote huwa wazi, upande wa msuli huku wa nyuma ya muundi na muundi pia, yote huwa wazi, haifichiki. Kinyume na nini? Kinyume na kikao kinachojulikana kama iftirash. Tayib, tumeona kuwa hivi ndivyo anavyotakikana akae anayeswali kwa kukaa, na ikiwa ataswali juu ya kiti pia la bas. Wengine hata kikao kama hicho pia kwa wao ni ngumu kukaa, pengine labda magoti yake ya muuma, akasema atakaa juu ya kiti, la bas, haina tatizo lolote. Ingawa tuendelea hapa, sema wa hal tarabbu wajibun, je, kukaa kikao hiki tarabbu ni wajib? Aljawabu la, at-tarabbu sunna, kukaa kikao cha tarabbu ni sunna wala si wajib. Falau salla muftarishan fala ba's, kwa mfano ataswali muftarishan, bimaana kama kikao cha tashahud kile, la ba's, haina tatizo. Walau salla muhtabiyan fala ba's, na lau kama ataswali muhtabiyan, akiwa azuilia magoti yake kwa mikono yake, kile kikao ambacho wakati mwingine mtu hufunga kitambara kuanzia mgongoni na magotini kile, alafu akakaa ihtiba kwa kutumia ile habwa, la bas, pia iweza kukaa kama hiki kikao alichokaa hiki hivyo ulivyofanya, lakini waweka mikono ndani ya magoti yani, kisha uzuia. Ingawa hichi kikao katika jalsa ya ilmu si katika adabu, si katika adabu kikao hiki katika jalsa ya ilmu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kikao ambacho humpumzisha au hupumzisha ule mwili mpaka kuleta nini? Usingizi. Na kadhalika kikao kama hiki mara nyingi mtu hawezi kujizuia kutoa pepo. Mara nyingi ni sahali kwa mtu kutoa upepo sababu amejinyanyua, kwa hiyo mara moja aweza kutoa upepo. Ndio maana maulama wakazungumza katika adabu za talib alilm asikae namna hii, ingawa wengi katika watu hili jambo hawalifahamu, upenda haswa kununua kile kitambara akafunga hapa akakaa vizuri kabisa namna ile, lakini baadhi ya maulama wataja kuwa si katika adabu za mwanafunzi kukaa namna hiyo. ولو صلى محتبيا فلا بأس لعموم قول النبي صلى الله عليه وسلم فإن لم تستطع فقاعدا ولم يبين كيفية قعوده. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye hawezi swali kwa kukaa, hakubainisha kaa hivi ama kaa vile. قال الشيخ ابن عثيمين فإذا قال إنسان هل هناك دليل على أنه يصلي متربعا، kuna dalili ya kuwa anayekaa akae kikao kile cha tarabbu, kikao cha mtele, kuna dalili? Nakiita hivyo kwa sababu ndio kieleweke. Sasa sijui neno la Kiswahili cha hiki kikao cha tarabbu, kiwa wazee wangu huku watanisaidia, kikao chaitwaje Sheikh? Ama nicho hicho hakina jina. Kwa hiyo kiitwa chakula mtele si vibaya, maanake ndio chafahamika. Hicho hicho kile kikao ambacho mtu ukaa mara nyingi wale wenye kula mtele ukaa hivyo, ingawa ukikaa kwa mguu mmoja juu ni bora zaidi, sababu wafinya lile tumbo. Lakini kama nilivyotaja kwa mtu akikaa vile huwa ametawanya kila kitu ili apate kupokea vizuri. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu musta'an. فإذا قال إنسان هل هناك دليل على أنه يصلي متربعا، يكون دليلي هي تربع؟ فالجواب نعم. سمع الشيخ ابن عثيمين نعم. قالت عائشة رضي الله عنها رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي متربعا، nilimuona Mtume salama akiswali akiwa amekaa katika kikao hiki cha tarabbu. ولأن التربع في الغالب أكثر طمأنينة وارتياحا من الافتراش. Na hii ni kwa sababu pia mara nyingi hiki kikao cha tarabbu huwa tumanina na utulivu hupatikana zaidi katika kikao hiki kuliko mtu kukaa kikao cha iftirash kile tashahud kile. Sababu unapokaa kile kikao cha tashahud huwa magoti umeyakunja nyuma Na ikiwa tayari una maumivu ya miguu, mara nyingi huwa yazidisha. Kwa hiyo ukikaa hivi kidogo utakaa na utulivu zaidi. ومن المعلوم أن القيام يحتاج إلى قراءة طويلة أطول من قول رب اغفر لي وارحمني، فلذلك كان التربع فيه أولى. Na ni jambo ambalo linajulikana kuwa mara nyingi kule kusimama yahitajika mtu asome kisomo kirefu kuliko katika tashaa, katika jalsatu baina sajdataini, ni jalsa baina sajdataini, huwa mtu asema rabbi ighfirli rabbi ighfirli kiasi tu mara moja ama mara mbili ama mara tatu, tuseme kwa mfano mtu akiwa ataleta kileta ziada haina shida, lakini moja tu ndio wajibu. Kwa hivyo kusema rabbi ighfirli kisha ukaondoka katika kile kikao si sawa na kuanza kusoma Qur'an, suratul Fatiha na sura baada yake, utachoka. ولأجل فائدة أخرى وهي التفريق بين قعود القيام والقعود الذي في محله. Asema pia kuna faida nyingine hapa, ili kutofautisha baina ya kikao ambacho ni badala ya kusimama na kikao ambacho ni mahala pake kukaa kikao kama kile. Namaanisha nini? Ukikaa katika hali ya tashahud, kwa mfano mtu yuko nyuma hawezi kujua wewe uswali kwa kukaa ama umefika kwenye tahiyatu, mfahamu? Lakini ukikaa tarabbu, mtu akija tu kwa mbali, kwa mfano akikuona ajua wazi wewe huwezi kufanya nini, huwezi kusimama, umeswali kwa kukaa. Unifahamu sio? Vipi ameweza kutofautisha kwa kile kikao namna ulivyokaa? Tufahamiana hapa vizuri. Ndio faida anayotaja Sheikh Ibn Uthaymeen hapa. لأننا لو قلنا يفترش في حال القيام لم يكن هناك فرق بين الجلوس في محله.